Lahum ani tadhkirati mu'ridin, hawa watu wana nini wanaoyakimbia mawaidha, na ilhali mawaidha ni kwa faida yao wenyewe. Kaannahum humurun mustanfira, wamekaa kama punda pori wanaokimbia. Farrat min qaswara, wanaokimbia simba kunusuru maisha yao. Kwa hiyo vile wanavyonusuru dini zao za batil na wakaziona zamana, mfano wake kama punda anayekimbia simba asije akamdhuru maisha yake. Tulifikia hapo. Sasa aya za mwisho tutakazomalizia leo, Allah anaelezea sababu kwa nini watu wakafikia hatua hiyo. Wameletewa jambo lenye kheri na maslahi yao wenyewe, lakini wamelipinga, wameliogopa na wakalikimbia, upeo wa kulikimbia. Sababu ni ubinafsi, umimi. Kuna mmoja katika wanawachuoni alisema, lau taraka almuslimuna ananiyuhum au ananiyahum, kama Waislamu wangeliacha ule umimi wao. Yani Waislamu ni wengi, population wise duniani Waislamu ni wengi kuliko wasiokuwa Waislamu, lakini kinachowaponza Waislamu ni huo ubinafsi. Kwenye vikundi vyao, migawanyiko yao, kila mmoja anajiona mimi bora, mimi ndo nimepatia, yule kakosea, yule kaharibu. Hawataki kuunganika pamoja wakatengeneza nguvu yao. Kwa hiyo akasema kama Waislamu wangeliacha huu ubinafsi wao, laashu fi dunia aishata suadai, wangeishi katika hii dunia maisha ya watu waliofanikiwa wema. Lakini kinachodhoofisha Uislamu duniani ni kwamba Waislamu wana tabia za kujitii nafsi zao kuliko kutii amri za Mola wao. Wana ubinafsi, kila mmoja ana lake. Kwa hiyo hichi ndicho kinachomfanya kafiri abakie kwenye ukafiri na kinachomfanya mtu asi abakie kwenye uasi. Hujiona mimi bora kuliko yule, huyo anaitwa mtume, mimi nimemshinda kwa utukufu, kwa hiyo mimi mtukufu kuliko yeye. Aya ya 52 Allah anasema bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashara. Hawa watu wanaopinga Qur'ani na wanaompinga mtume wanataka kila mmoja kati yao na yeye apewe kitabu, awe mtume, ashushiwe wahai, asemezwe na Mola wake. Kama Allah anaongea na huyu, inashindikana vipi Allah akaongea na mimi mwenyewe? Kama wana wa Israeli walivyomwambia Musa, we unaenda huko, ukirudi hapa Allah kasema, Allah kakwambieni. Inashindikana vipi Allah kuja akaongea na sisi wenyewe? Kwa hiyo akaambia lan nu'mina laka hata nara Allaha jaharatan, hatuamini kama wewe ni mtume wa Mungu mpaka na sisi tumuone huyo Allah uso kwa macho, sio uje hapa utuambie kanambia kanituma. Kwa nini akutume weye asije kuongea na sisi wenyewe? Bal yuridu kullu mri'in minhum, lakini kila mtu kati yao anataka an yu'ta suhufan, apewe kitabu munashara, kilichokushaandikwa safi kishakunjuliwa, hichi kitabu kutoka kwa Mola wako, kakuletea na wewe maagizo. Kala, sivyo hivyo, mambo hayaendi kama hivyo. Lakini watu wanafikia hatua hiyo, lakini wanafikia hatua hiyo kwa sababu la yakhafuna al-akhira, hawaogopi matukio yajao ya akhira. Hawaamini kama kuna kufufuliwa, hawaamini kama kuna adhabu au kuna neema ya peponi, hawaamini. Ndio maana wanakuwa hivyo. Sasa huyu anajikweza, anajifanya mtukufu, ati anaongea yeye na Mungu, ati anasema kapewa wahai. Kwa nini na sisi tusipewe? Si hatumkubali. Mkimkubali huyo mnampaisha.
Sasa ule ubinafsi kwamba huyu kwa nini atukuzwe, atajwe, awe juu kuliko sisi. Kwa hiyo kama Mungu anataka kufikisha ujumbe wake, atuletee na sisi maagizo, atupe na sisi wahi. Wanafanya hivyo kwa sababu la yu'minuna au la yakhafuna al-akhirah, hawaogopi akhira. Kalla, acheni hiyo tabia, hivyo sio vizuri. Innahu tadhkiratun, hii Qur'ani ni mawaidha tu ambayo yanamsaidia mtu atoke kwenye hali mbaya aende kwenye hali njema. Faman shaa dhakara, anayetaka atawaidhika kwa mawaidha haya, asiyetaka basi halazimishwi. Kwa hiyo wewe ukikataa kataa tu, hutaki basi. Wama yadhkuruna illa an yasha Allah, na hawawaidhiki watu au hawakumbuki watu ila kwa kutaka Allah. Ni kama vile ambavyo wanasema watu, mi wakati wote nikiamua naweza nikafanya hizo ibada. Analifikiria ni jambo jepesi liko kwenye mamlaka yake, lakini huwezi kuamua tu mwenyewe kufanya ibada bila ya Allah kukuridhia, kukuwafikisha kufanya hivyo. Kwa hiyo muamini Allah kwanza, halafu utegemee kwake msaada. Huwezi tu kuamua wewe mwenyewe, siku yote nikiamua nitakuwa mtu wa kheri. Haiwezekani. Utaamuaje uwe mtu wa kheri hujamuamini Allah kwanza? Kwa hiyo atake Allah, ndipo na wewe unayoyataka yatakuwa. Huwa ahlu taqwa wa ahlu almaghfira, Allah ndiye anayestahiki hasa kutegemewa kwenye suala la uchamungu. Huo uchamungu Allah ndo mwenyewe. Wa ahlul maghfira, na suala la kusamehewa liko kwenye mamlaka ya Allah. Allah ndiyo mwenye mamlaka ya kusamehe waliotenda dhambi. Tunamalizia leo hii sura yetu kwa aya hizo tano zilizobaki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashara, yani bal yatma'u kullu wahidin min haula'i almujrimin, anatamaa kila mmoja katika hawa wakoseaji, anatamaa, anataka an yunazzal alayhi kitabun min Allah, na yeye ateremshiwe kitabu kutoka kwa Allah, kama unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kama alivyoteremshiwa kitabu Muhammad. Huyo anajisifu, anajifanya mtukufu, wakati sisi ni watukufu zaidi kuliko yeye. Sisi hapa viongozi zamani. Kwa hiyo kama huyo Mungu wake alikuwa ana jambo anataka lifikishwe kwa watu, si wa kumtuma huyu, angetutuma sisi, ndo wenye mamlaka hapa, sisi tukafikisha utumwa wake anakotaka. Ni kama kwenye Suratu Zukhruf vile walivyosema watu wa Maka hao, laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Kuna maana Qur'ani imenyooka, hawawezi kuitia makosa, maelezo yake sahihi. Kosa kubwa kwao, kwa nini Qur'ani akapewa Muhammad? Kwamba wao si mtu mwenye chati, hastahiki. Wakasema laula unzila hadha alquranu, kwa nini isiteremshwe Qur'ani hii ala rajulin, akapewa mtu mmoja wa maana, min alqaryataini azim, katika hii miji yetu mikubwa miwili, wakimaanisha ni Maka na Taif. Kiongozi wa Maka anaheshimiwa sana, si ndani ya Maka tu, mpaka nje ya Maka. Kiongozi wa Taif ni mtu mkubwa sana, si Taif tu, mpaka nje ya mipaka ya Taif. Kama Allah alitaka ujumbe wake ufike kwa watu, hawa ndo wamemiliki watu. Kwa nini ujumbe wake, Qur'ani yake asiilete kwa mheshimiwa mmoja katika hawa waheshimiwa wa miji yetu miwili mikubwa? Sasa wao wanamfundisha Allah kazi, Allah huchagua mwenyewe wapi apeleke utume wake. Wallahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, Allah mwenyewe anajua utume wake ampe nani. Kaamua ampe huyu Muhammad. Na watu nao wanahoji maamuzi ya Allah, kwa nini akaamua hivyo? Kwa nini asimpe fulani? Basi mheshimiwa wetu tunayempenda, mtu ambaye akisema maneno yake yanasikika. Hivi ndivyo watu walivyo. Kwa hiyo bal yuridu kullu mri'in minhum, lakini sababu ya kumgomea Muhammad, kumpinga na kupigana naye vita, ni kwamba kila mtu kati yao anataka, yuridu anataka, kullu mri'in, kila mtu, minhum, miongoni mwao, an yu'ta suhufan munashara, na yeye apewe kitabu kilichokwishaandikwa. Kama hoja ni Mungu anataka kufikisha ujumbe kwa watu, alete hapa kwangu, mimi nitaufikisha kwa watu, sio huyu yatima wa Abdul Muttalib. Choyo, kwa nini kapewa huyu nisipewe mimi? Mimi nilistahiki zaidi kuliko yeye. Ndio inakuja hivyo. Bal yatma'u kullu wahidin min haula'i almujrimin. Usahihi wa mambo ni kwamba hawa wenye makosa wanaompinga mtume, anatamani kila mmoja kati yao an yunazzala alayhi kitabun, ateremshiwe kitabu minallahi, kutoka kwa Allah, ili naye awe juu, aitwe mtume. Kama unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoteremshiwa kitabu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wayuridu, na anataka kila mtu kati yao, an yutanazzala alayhi alwahyu, ateremshiwe wahi, yani maagizo kutoka kwa Allah, kama tanazzala ala rusuli wal anbiya, kama ambavyo maagizo ya Allah yalikuwa yanakuja kwa mitume ar-rusul wal anbiya, mitume mursalin na mitume anbiya. Kwa hiyo Allah anajua sisi hapa watukufu waheshimiwa, halafu jambo lake akalipeleke kwa kienyeji yenyeji tu kwa mtu wa chini aliyekuwa hana thamani. Hatuwezi kukubali, tutampinga. Walgharadu, na makusudio haswa ya aya, walgharadu min alayati, makusudio ya hii aya, bayanu imanihim fi dalalati. Allah anatubainishia jinsi watu walivyotopea kwenye upotovu, wanaishi kwenye upotovu, wanalinda upotovu wao, watakufa na upotovu wao, hawako tayari kuvumilia kilichotendeka na hawako tayari kubadilika kukikubali. Wakaannahu yaqulu, kama kwamba anasema Allah kumwambia mtume wake Muhammad, hawa jamaa zako hii ndo picha na sura walionayo na hawatobadilika. Da'anka dhikra i'radhihim, hebu acha kukumbuka kuzingatia kwa nini hawa watu wananipuuza, kwa nini wananipinga. Acha kuweka moyoni hivyo vitu, hawa ndo wako hivyo na hawatobadilika. Kwa hiyo achana nao na upuuzi wao. Wao si wanakupuuza, hawakujali, na wewe wapuuze tu, waache na mambo yao. Daa anka i'raduhum, kukupuuza kwao wanakokupuuza, na wewe puuza, dharau, achana na upuuzi wao. Wa ghabawatuhum wa nafaruhum nafaru alajmawati, wanapuuza halafu wanakataa kukusikiliza, tena wanakimbia maneno unayowaambia kama wanavyokimbia wanyama. Mimma fihi khairuhum wa saadatuhum, wanakimbia jambo, ndani ya jambo wanalolikimbia ndo kheri yao imo humo, mafanikio yao yamo humo, lakini wanakimbia kheri na wanakimbia mafanikio. Hawataki kusikiliza wahi, hawataki kutii amri za muumba wao, kisa muumba wao kaleta maagizo yake kwa kupitia mtu ambao hawakupenda apewe yeye. Kwa hiyo kama umempa huyu, mie nakataa, sikubali, sikusikilizi. Kama Ibilisi alivyosema, Alipoambiwa ampe heshima Adamu, akasema kwa hili mimi sikubaliani nalo, nifanye vyovyote unavyotaka, lakini huyu mimi sitomuheshimu. Kwa hiyo na hawa ndio kitu kilichojiri kwao. Sisi tupo waheshimiwa katika maeneo haya, halafu jambo hili tukufu wanakwenda kupewa mtu yatima, maskini, fukara, hakusoma, wakati sisi tupo hili jambo tungelifanyia kazi. Lakini aliyetoa hiyo nomination ana sababu na vigezo vyake, na nyinyi hamuwezi kumkosoa wala hamuwezi kumkatalia. Ni Mola wenu aliyeumba ndo kaamua hivyo. Sasa mnamgomea. Kwa hiyo Mtume anaambiwa wanakupuuza, lakini usijali kukupuuza kwao. Athari ya upuuzi wao itarudi kwa wao wenyewe. Kukupuuza kwao na kukugomea hakukupunguzii wewe kitu, wewe fanya kazi yako tu kama kawaida. Wastami' lima huwa ajabu wa aghrab. Alafu Allah anamwambia mtume wake, hebu sikiliza jambo jingine tunakwambia la watu wako hawa, jambo ambalo linastaajabisha zaidi, ni kituko zaidi. Wadhalika, na jambo lenyewe, tamu kullu fardin minhum, kila mmoja katika wao waheshimiwa wa maeneo haya anatamani an yakuna rasula, na yeye awe mtume. Yani wanaona huyu jamaa akapata heshima sana kwa hii kujitangaza mtume. Watu wa maeneo mbalimbali wanamkubali, wanamuheshimu, wanamtii. Sasa na yeye mheshimiwa alikuwa anapenda apate ile hadhi, aheshimiwe, atiiwe, akubaliwe. Ndio kituko hicho kilichokuwepo. Tamu kulli fardin minhum, ni tamaa ya kila mmoja katika hawa wakubwa wanaompinga mtume. Kila mmoja ana tamaa an yakuna rasulan yuha ilaihi, anatamaa na yeye awe mtume, anapewa hayo maagizo kutoka mbinguni. Kama Allah anataka kuchagua mtu wa kumpa maagizo yake, kwa nini asinichague mimi akamchague huyu? Kwa hiyo kila mmoja anaipenda ile heshima na yeye apewe, lakini Allah ana vigezo vyake vya kumchagua mtu wa kumpa kazi yake. Wa haihata an yasila al-ashqiya ila maratibil anbiya, haimkiniki watu waovu kama hawa wapewe hadhi waliopaswa kupewa manabii. Manabii Allah huwa anawateua baada ya kuwapima, kuwachuja, kuwachagua, akasema hapa panafaa, huyu ananifaa. Hawa toka hapo ni watu waovu tu katika maeneo yao, madhalimu wakubwa, hawawezi kupata hadhi na heshima kama hizo. Wanatamani lakini haimkiniki. Thumma qala taala, halafu Allah mtukufu akasema, kalla, haimkiniki, sivyo wanavyofikiria. Bal la yakhafuna al-akhira, lakini wanafikiria hivyo kwa sababu hawana hofu ya akhira. Hawaamini wao kwanza kama mtu baada ya kufa na kuzikwa atafufuliwa tena. Kwa hiyo wao hawaamini maisha mengine yajayo, wanaamini maisha yao haya haya walionayo. Kwa sababu hawaogopi kitakachotokea baadaye, ndio maana wanasema ovyo na wanafanya mambo ya ovyo. Kalla, sivyo wanavyofanya. Bal, lakini wanafanya hivyo, la yakhafuna al-akhira, hawaogopi, hawana hofu ya akhira. Yani maana yake liyartadau wa yanzajiru, hawa watu hebu wazinduke na wakatazike, waachane na hizo tabia zao mbaya. An mithli dhalika tami, waache kuwa na tamaa zisizotekelezeka kama hizo. Kafiri apewe utume wapi na wapi? Dhalim apewe utume wapi na wapi? Dhalim asemeshwe na Mola wake maneno yenye manufaa wakati yeye mwenyewe si mtu mwenye manufaa. Bali alhaqiqatu, lakini uhakika ulivyo, annahum la yusaddiquna bilba'thi walhisabi, hawa watu wanafanya wanayoyafanya katika maovu makubwa kwa sababu hawasadiki kama kuna kufufuliwa na kulipwa. Wao wanaona maisha ndo haya haya, ukishakufa mambo yameisha. Hawasadiki, hawaamini kwamba kuna mambo mengine ya tajiri baada ya kuondoka hapa. La yusaddiquna bilba'thi, Hawasadiki kwamba aliyekufa atafufuliwa, walhisabi, na baada ya kufufuliwa atalipwa yale aliyoyafanya kipindi cha kwanza kabla ya kufa. Haya hawayaamini. Wala yu'minuna bin-naimi wal-adhabi, wala hawaamini kwamba tukiondoka kwenye maisha ya dunia hii huko mbele kuna neema kwenye maisha ya milele peponi, wala hawaamini kwamba kuna adhabu kwa waliokosea. Yote haya hawaamini. Hawaamini kwamba waliofanya vyema wana maisha ya neema na waliofanya vibaya wataadhibiwa. Yote haya hawakubali, lakini bado wanataka wasemeshwe na Allah, wapewe wahi. Wa hadha huwa alladhi, na imani yao mbovu hii ya kutokuamini maisha yajayo, afsadahum waja'alahum yu'riduna an mawaidhi alqur'ani, imani yao hii potofu ndiyo iliyowaharibia ikawafanya waepuke na wapuuze na wakimbie kwenye mawaidha ya Qur'ani. Qur'ani inawaambia mambo yajayo, mtahesabiwa, mtalipwa, kheri kwa kheri, shari kwa shari. Wao wanaona maneno ya kitoto, hadithi za kutunga, ni mambo ambayo hayawezekani. Hawakubali. Kalla, hivi sivyo, wanaenda sivyo na wanafanya sivyo. Innahu tadhkiratun, hata wakiikataa Qur'ani, wakaikimbia Qur'ani, wakaipuuza Qur'ani, innahu tadhkiratun, hii Qur'ani imekuja kama mawaidha kwa watu, wanakumbushwa mambo ya kheri yenye neema nao yanayowakabili hapo mbele, na yanawaonya na mambo ya shari iliyowakabili hapo mbele. Qur'ani hata wakiikataa itabaki vile vile tu, tadhkiratun ni mawaidha. Faman shaa dhakara, atakayetaka atawaidhika. Qur'ani ni ukumbusho, atakayetaka atanufaika na huo ukumbusho. Kurira radu, limekaririwa hili tamko kalla, wazajar, na jambo au neno la kukatazwa limekaririwa, lahum, kwao, wamekaririwa hawa watu wabaya, biqaulihi kalla, kwa kauli ya Allah kalla, inarudiwa rudiwa kalla kalla, yani acheni hiyo tabia, sio mwendo mzuri, hakuna tija mbele mkifanya hivyo. Thumma qala, kisha Allah akasema baada ya kurudia neno kalla, innahu tadhkiratun, yani inna hadha alquran, hakika ya hii Qurani, mau'izatun baligha, ni mawaidha yanayokinaisha moyo wa mwenye kufahamu, ni mawaidha tosha kwa watu. Kafiyatun, ni mawaidha yanayotosheleza, litiadhihim, kuwapa wao mawaidha wakawaidhika. Qur'ani inatosheleza kumwaidhi mtu na akawaidhika. Lau aradu lianfusihim saada, kama wangekuwa wanajipendelea mema, kama ingekuwa hawa watu wanajipendelea mafanikio, wangeithamini Qur'ani wakaizingatia, wakaenda na mawaidha yake. Lakini kwa sababu hawaamini hayo mafanikio na nini, vyote wanakataa, wameikataa hata hiyo Qur'ani yenyewe. Faman shaa dhakara, ni kitu cha hiari, ni mawaidha Qur'ani. Faman shaa, basi atakayetaka, halazimishwi mtu, haitotumia nguvu kumlazimisha mtu kuisikiliza, kunufaika na Qur'ani. Faman shaa, atakayetaka mwenyewe kwa ridhaa yake, dhakarahu, atawaidhika kwa mawaidha yake, ataihifadhi na aitendee kazi.